Hapo nitatoa majibu mwishoni mwa session. Okay, kuna jambo la mwisho ambalo ningependa kuambia. Kitu gani kimemfanya Carrick mpaka sasa hivi mechi hizi mbili ameshinda? Unajua ni nini? Mimi nimejaribu kuanalyze mechi hizi mbili zilizocheza dhidi ya City na dhidi ya Arsenal. Kuna vitu vitatu ambavyo nimevigundua ambavyo nadhani vimemsaidia kushinda, na nadhani akiendelea hivyo anaweza kushinda mechi nyingine nyingi. Kama nakumbuka, kama umefika hapo kwa mara ya kwanza, nenda nyuma kidogo hapo kwenye video zangu za nyuma hapo. Ni video ya lini? Video ya siku kama wiki kama moja imepita hivi, nilikwambia mambo matatu ambayo Carrick lazima afanye ili aweze kushinda mechi nyingi na aweze kufanikiwa kupata top 4. Nenda kwenye page hapo utaiona hiyo video, nilikwambia mambo matatu. Na ukiangalia mechi hizi mbili za mwisho ni kama akafanya mambo yale yale na akafanikiwa kupata ushindi. Mimi sio mchawi, ila mimi nafuatilia tu vitu. Kwa hiyo nilikwambia hivi, Carrick anahitaji jambo la kwanza kufanya vitu basic, vitu vya msingi, yani asicomplicate vitu. Ruben Amorim alikuwa ni kocha mzuri, lakini yeye ni tactician sana, ana ufundi mwingi na ufundi mwingi unaharibu, kwa sababu unahitaji wachezaji pia wawe mafundi, waelewe, na inachukua muda kuelewa. Mfumo wake ni mgumu, wachezaji hawakai kwenye mfumo vizuri, kwa unakuta kila siku tunapoteza. Lakini Carrick nilimwambia yeye mkataba wake ni mdogo tu, nikasema kwamba huyu akitaka kufanikiwa asicomplicate, weka mfumo rahisi 4-3-3, 4-2-3-1, 4-4-2, mfumo rahisi, alafu waambie wachezaji kwamba jamani, hapa tunaenda kutafuta point. Hatuangalii tumecheza vizuri, hatuangalii tuna possession kiasi gani, tusiangalie tumepiga chenga kiasi gani. Hapana, hapa tunachotafuta ni ushindi tu, iwe tumeshinda kwa counter, iwe tumeshinda kwa possession, iwe maadamu tumepata point tatu, hilo ni jambo la msingi, na Carrick anafanya hivyo. Mechi zote hizi mbili yeye hajazingatia performance, amezingatia kupata ushindi, na ndio maana mechi hizi mbili amekubali kuwa timu ya pili, amekubali kubaki nyuma, akawa na wavizia wapinzani na amefanikiwa kupata point. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nilisema Carrick aweke wachezaji bora kwenye nafasi zao bora, si unanielewa? Mfano aliyokupa ni Ruben Amorim kumtumia Bruno kama central midfield baada ya kumtumia kama central attack midfield. Carrick amefanya hivyo, amemsogeza Bruno juu, kamweka Patrick Dorgu kwenye winga, kamweka Bryan Mbeumo namba 9. Tumeona mabadiliko makubwa sana kwenye ambavyo tunacheza. Kwa sababu gani? Mbeumo anajua kufanya runs in behind, lakini pia ana utulivu mkubwa kwenye kufunga, tofauti na Benjamin Sesko ambaye bado kidogo ni muoga oga kidogo kwa sababu ya umri wake, lakini pia kwenye klabu mpya. Bryan Mbeumo amewahi kucheza namba 9 akiwa katika klabu yake ya Brentford iliyopita. Kwa hiyo ana uzoefu kwenye nafasi ile. Kwa hiyo anaweza kufunga vizuri sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kumtumia Mbeumo kwenye nafasi ile pia imeongezea ufanisi kwenye klabu. Hilo jambo la pili ambalo nilisema. Naona pia analifanya yeye kwenye Carrick. Jambo la tatu ambalo nilisema, ambalo pia naona amelifanya pia, nilisema okay, nilisemaje? Nilisema nimesahau, lakini jambo la tatu ambalo amelifanya hapa ni kuhakikisha kwamba mfumo, anatumia mfumo ambao ni rahisi, na sasa hivi anatumia 4-4-2-3-1 ambayo imesaidia kuongeza idadi ya mabao, lakini pia kupunguza idadi ya mashambulizi ambayo tunapata. Lakini pia yes, atafute vitu basic, mpira wa haraka, nidhamu, counter attacks na vitu kama hivyo. Na kwa sasa hivi ukiangalia hizi mechi zote zilizopita, Carrick ametumia mfumo ambao unamsaidia kumlinda vizuri akiwa na beki wanne. Na ukiangalia katika mfumo huu wa Carrick, nilikuwa naangalia takwimu hapa. Kabla ya Carrick kuja tulikuwa tunapata clean sheet moja angalau kwa mechi 6, lakini kwa sasa hivi ndani ya mechi 2 tayari tuna clean sheet moja. Maana yake ni kwamba ubora wa wetu kwa kulinda umeongezeka katika mfumo huu wa 4-2-3-1. Lakini pia tulikuwa tunafungwa kabla ya Carrick akiwa kwenye back three Ruben Amorim, tulikuwa tunafunga mabao angalau moja mpaka mawili kwa mechi, lakini sasa hivi imeshuka, imefika hadi 0.9 kwa mechi. Maana yake ni kwamba tumekuwa more compact. Martinez na Maguire wamekuwa bora sana kwenye kulinda na kupunguza idadi kubwa sana magoli. Lakini pia chances ambazo tulifunga magoli zimepungua kufika 30%. Wakati kipindi cha Ruben Amorim tulikuwa tunafungwa mpaka 60% ya chance ambazo timu zetu zilitengeneza, timu zingine zilitengeneza. Hii inaonyesha kwamba timu imekuwa compact zaidi, haifikiki rahisi, haifungiki rahisi, na hilo ni basics ambayo amelifanya. Jambo lingine ambalo nimeliona hapa, anacheza mpira wa pasi za haraka, nidhamu na counter attack. Nidhamu kwenye kulinda, akipata fursa tunashambulia kwa haraka na tukipata nafasi tunatumia. Imeonyesha hiyo katika, kwa mfano ukiangalia katika chini ya Ruben Amorim Takwimu ni kwamba pasi kabla ya Ruben Amorim ilikuwa ni 80%, kwa sasa hivi tumefika mpaka 88% kwenye pasi accuracy ambazo tunapiga. Lakini pia Ruben Amorim alikuwa anatumia mfumo ambao tunakabia sana juu, tunasababisha turnover, chaos, fujo pale juu, tunyang'anye mpira afu tushinde. Lakini sasa hivi turnover zimepungua sana na magoli mengi ambayo tunafunga kwa counter attacks. Maanake hicho ni kitu rahisi pia ambacho amejaribu kukifanya. Maanake ni kwamba sasa hivi tunajua ni lini tushambulie, ni lini tulinde, ni lini tutumie mpira. Kama ukiangalia mechi kwa mfano dhidi ya Arsenal, dakika 20 za mwanzo tulikaa nyuma kabisa, tukawacha Arsenal wacheze. Dakika 23 mpaka 5 tukacheza, tukasogea mbele, tukapata goli. Kwa hiyo ni plani kwamba sasa hivi tutulie, tulinde magoli, tushambulie kwa counter attack. Ni vitu rahisi ambavyo mchezaji yote anaweza akavifanya na ikawa rahisi kwake kupata maana. Lakini pia jambo lingine ambalo nimeliona, Carrick ameongeza confidence, morale, lakini pia na energy ya wachezaji. Naona sasa hivi ukiangalia wachezaji wanakimbia zaidi, wanashinda mpira mingi zaidi, na hiyo imeongeza kidogo confidence ya kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo nadhani akiendelea hivi anaweza akapata top 4 vizuri tu bila shida yoyote. Changamoto ni kwamba hizi timu ndogo ambazo zinakaa nyuma tutaweza kuzifungua, na hapo ndio utaona umuhimu wa Bruno na Matheus Cunha wakiwa pale mbele kwenye nafasi za ushambuliaji. Naomba nione comment kidogo. Hii session nitairudia tena kesho kwa wale ambao wameikosa. Dogweta ameumia, Finlay Nyangicha anasema hivyo. Carrick ni master sana, anaijua kupanga mambo na anawajua wachezaji uwezo wao. Huwezi kumuona kuanza kucheza Yoro, Ugarte, Mount, Sesko mzuri, Rajikaze. Asante kwa comment yako, lakini pia ila Amorim tunamshukuru kwa kutuletea Mbeumo, Cunha na Sesko, wanasaidia timu. Asante sana. Asante bwana Finlay, nimekuona. Abu Said anasema ape mkataba. Alafu kaka, kwa nini natural position ya Dalot ni ipi? Dalot ni right back, ni beki wa kulia. Carrick apewe timu na pia wampe wachezaji anayemtaka. Tusubiri tuone. Hii ni kwa mujibu wa Venance Kivuyo. Alafu kuhusu Palmer nimesema habari hiyo ipo lakini haina mashiko. Carrick anakimbiza point yenyewe ni nzuri kiwango baadaye. Na hiyo ndio point ya msingi. Tutafute point kwanza. Mambo ya kucheza vizuri ni ya baadaye. Alafu kesho Sesko anaonekana anashuka kiwango. Hizi game mbili za Carrick huko compare na game za Fletcher. Hapana, Sesko ni kwa sababu hajatumika tu, lakini nafikiri bado yuko vizuri zaidi. Okay, guys, naomba niangalie hapa comments. Okay. Kwa hadi sasa hivi 58% wanasema kwamba tumpe mkataba Carrick kwa sababu kudumu, alafu 42% wanasema kaa tuendelee kusubiri. Okay. Watu wengi naona mnakubali kwamba Carrick apewe mkataba kwa sasa hivi. Mimi nimesema tusubiri tuone itakuwaje, tuone itakuwaje mpaka kufika mwishoni mwa msimu huu itakuwaje, lakini bado akifanya vizuri, mimi nadhani sio ni tatizo kabisa kwenye kumpa mkataba Michael Carrick. Guys, naomba tukutane hapa tena kesho mishale ya saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki kwa ajili ya update nyingine nyingi kuhusu klabu yetu ya Manchester United. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Tufuatilie kule Instagram, X, TikTok, Facebook na kote huko jina ni hilo hilo United Redverse. Mimi naitwa Nandes, ambaye nikutakie usiku mwema kwa sasa.